Mimi ni kuondoka tu duniani, maana kwa hizi adhabu ambazo kwa ninazipata kwa sababu ya haya mateso ninayoyapata.
Robi, nimekufuata mpenzi wangu, twende tukaishi wote. Kunywa hivyo vidonge, niko hapa na kusubiri tuondoke.
Naweza kunywa, lakini sihitaji kuambatana na wewe. Naweza kwenda kupumzika peke yangu.
Robi,
Hapana, usiongee kitu chochote, wewe niahidi tu.
Nakuahidi kukuacha kama utakunywa hivyo vidonge.
Robi!
Karibu mama.
Asante mganga.
Ndio.
Mganga, mimi nimekuja hapa. Mimi ni dada wa vijana ambao wamekuteka, mmoja hapo pale.
Walikuwa wawili. Kuna mmoja mrefu, mwingine mfupi. Wakwako ni upi?
Ni yule mrefu.
Ha, yule mrefu alikuwa katili sana yule kijana. Afadhali yule mfupi.
Mganga, niko hapa kwa ajili ya kuomba radhi kwa ajili ya ndugu yangu. Tafadhali mganga, naomba unisaidie. Naomba uondolee ule mzigo alionao.
Waacha tena mizigo yao. Wao sio ni wahuni. Wanakwenda huko mitaani wanavuta masigara yao, maskanka sina nini, alafu wanakuja kufanya hapa. Hapa ni kwa mzee Makumba. Kijiji kizima hiki hakuna mtu anayenichezea mimi hapa. Na bahati yao nataka kuwatoa kuwapiga hata manyonyo pia na manyonyo.
Mganga, tuko wawili tu, mimi na ndugu yangu. Umeweka katika hali ile, ataishije?
Wache hivyo hivyo.
Tafadhali, niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie, nitakupa kiasi chochote cha pesa.
Sihitaji chochote cha pesa kwa hiyo kazi sijafanya mimi, nimekabidhi mizimu.
Kweli najua ni mtukutu, lakini sikujua kama atafikia hatua ya kuja mpaka kwa waganga kuwafanya hivyo. Tafadhali mganga.
Unaweza kwenda, mimi nina mgeni wangu ndani.
Kwa nini upokee simu zangu? Nakupigia simu upokei, hujui nina hali gani? Yaani hutaki kuelewa chochote. Leo siku ya tatu kweli? Uko serious na haya mahusiano?
Hamna mambo mengi, tumishemishe tu unajua.
Hapana, sio kweli. Wewe umekasirika. Hafizi juzi alivyopiga simu kwamba amekupa wewe hela na wewe hela hujazileta kwangu. Nilivyokupigia simu kukusema ndo umekasirika.
Kumbe ushajua kinachonifanya nikae kimya. Sasa kinachokusumbua ni kitu gani? Nimevumilia sana. Kuanzia sasa hivi sitaki tena kuwa mtumwa wa mapenzi.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Tuachane.
Mbona mwanzo ulikubaliana na mimi? Na ulikuwa unajua vizuri kwamba mimi natoka na Hafiz. Ulikubaliana tukaelewana, Mimi nakupenda wewe. Simpendi Hafiz, nakuomba unielewe basi.
Huwezi kwa sababu unalipiwa kodi.
Naweza. Kama uamini, wewe ni ruhusu, yani uruhusu huu uhusiano uendelee.
Tuone kama kweli unaweza.
Sara, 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 nisubiri basi. Sara. Sasa kwa nini unanikasirikia?
Kitendo ulichotaka kukifanya ni kizuri? Haya, ulitaka kujiua. Ulitaka uniache peke yangu, si ndio?
Mimi sihitaji nikuache peke yako. Ilikuwa sielewi, sijui ni kitu gani nifanye. Niliona tu nikaingiliwa na vitu vya ajabu ajabu. Nikachukua maamuzi kama yale. Naomba tu nisamehe tu mpenzi wangu. Samehe.
Ile dawa nilokupa mara ya kwanza usiitumie tena. Hii dawa hii ndio inatakiwa uitumie kuanzia sasa.
Ila sitoweza kuitumia mpaka pale utakaponisamehe.
Naomba utumie hiyo dawa. Hizo habari za kusameheana zinakujaje?
Sawa, kama unahitaji kunisamehe, wacha tu mimi nife. Wacha tu niondoke duniani. Kwa kuwa kila mtu ananikataa, kila mtu ananifanya mimi niwe maisha magumu.
Mimi nimekusamehe. Naomba utumie hizo dawa. Ila iwe mwanzo na mwisho kufanya kitendo ulichokifanya.
Sawa, sitarudia tena.
Unaniahidi?
Ndio, ninakuahidi mpenzi wangu.
Sawa, haina shida.
Naomba ufumbe macho.
Kwani kuna nini?
Nina surprise yako.
Basi sawa.
Mbona bado umefumbua sasa? Unioni?
Wewe bana, nifumbe macho afu unaniuliza sikuona. Mtu anafumba macho anamuona mtu.
Fumbua macho. Sauna. Nahitaji nikuoe.
Hapana Msiziro, ni mapema sana. Unajua ndo nimetoka kwenye ndoa yangu. Naomba unipe muda nisahau maumivu ya ndoa yangu tafadhali.
Mimi sio kama yule. Nitakupa chochote unachokitaka. Tafadhali Sauna, pokea ombi langu.
Hofu yangu ni kwamba yule wa kwanza niliolewa naye sikuzijua tabia zake. Naomba tu kwanza wapenzi, tafadhali, utakuja kunielewa hapo baadaye. Samani, samani, samani.
Ni nani huyo?
Ni Mwinchande.
Anataka nini?
Mimi sijui.
Pokea simu naweka loudspeaker.
Unaona? Yaani ni king'ang'anizi, asikii la mwazini wala la mnadi swala. Sijui nimfanyeje huyu.
Yaani issue yenyewe nilokuletea ndio hii mama, angalia alia.
Da. Kwa kweli mwanangu, kipengele yani pangilie mwanangu.
Naishije? Unajua juzi ilikuwaje? Mpaka katokea issue. Kuna sister mmoja hivi, tukutana naye pale njiani, mimi na ule mwanangu ule Kasongo, unafahamu? Ana shida mwenyewe, anataka shida mganga. Nikaona mimi sina kitu. Sinaelewa, na mimi nikiwa sina kitu na data. Sinaelewa. Nikamchukua mwanangu Kasongo nikampa jina la uganga. Naambia huyu ndo mganga huyu. Nikamchukua Kasongo nikaenda naye kwa ule mganga, kuna mganga pale jirani pale, sio kwa mzee nani pale. Nikaenda naye pale. Mganga nikamweleza shida zangu kanielewi. Nikamzibua nikamlaza chemba. Nikamuita Kasongo kaa hapo. Mdinga ule sister naye akakaa hapo. Kapiga mandingo wangu, kachukua langu nikatembea. Sasa jana mwanangu tumelala mimi na Kasongo hapa. Nimelala kwenye benchi kwa Kasongo kala zake chini. Tumetulia wenyewe, tushapiga vitu vyetu tumedanchi hapa. Nastuka. Kasongo anambia sijui nini na kishundu. Na kishundu umekipata wapi? Mimi najiangalia hivi hicho.
Da. Ndio mwanangu naye usela umeuzidisha sana. Sasa hivi usela usiwe wenye kupitiliza, yani sasa hivi issue ni kutafuta pesa mwanangu, yani pangilie hicho kipengele tufanyaje ili tuweze kukusaidia, yani ili vitu vikae sawa yani.
Isho kumwomba msamaha, sister yangu kashaenda kule, kashaongea naye ule mzee, lakini nashangaa bado hajafanya mandingo yake katoka hiki.
Kufanya kutoka mimi na wewe tuende kwa mganga ili tujue hicho kipengele tunakifanyaje.
Mimi kwa mzee mimi siendi.
Sasa kama hutaki kwenda kwa mganga utaponaje? Au unafikiri sisi tutafanyaje?
Mimi hata sielewi yani. Hapa ndipo mimi nimesha data.
Da, basi poa mwanangu, tutasomana basi mwanangu.
Shega mwanangu.
Hamna noma.
Nilikwambiaje tangu awali? Nilikwambia usithubutu kumsumbua yule mwanamke. Kwa nini umempigia simu?
Sauna mimi ni mke wangu. Wewe ni nani unataka kuniweka mbali naye?
Ni kwa sababu nampenda na niko tayari kumuua yoyote atakayekuwa karibu naye.
Unanitisha na mke wangu, na hapa ndiko nyumbani kwangu. Unanifanyia mambo ya ajabu sana.
Unataka kuona maajabu zaidi, si ndio? Sasa kwa leo nakusamehe. Ukirudia tena kumfuatilia, nitahakikisha unalala kitandani na kuliona kwako jua wewe ni mpaka watu waje wakubebe wakutoe nje. Umenielewa?
Mama nyumba vipi kwema? Nakuona uko hapa njiani afu uko kwenye dimbi la mawazo. Sikuelewi.
Si huyu Hafizi. Yaani Hafizi ananichanganya. Hivi unajua sasa hivi ameleta fujo zake mpaka kwa waganga. Hivi ninavyokuambia. Hafizi ana mzigo huko nyuma. Amewekwa kishundu. Yaani anatako hilo.
Hafizi huyu mdogo wako? Jamani. Hapa napata kitu. Ndio maana nampigia simu zangu hapokei.
Kwa hiyo wewe una namba ya Hafizi?
Ndio namba yake ninayo. Si unajua yani nilimpa namba yangu, kuna mambo tulikuwa tunataka tujadili. Sasa kila nikimpigia simu naona hapokei, sijui ana shida gani.
Sasa sikiliza nikwambie, na kutahadharisha. Naomba namba ya Hafizi uifute kabisa. Kwa sababu sasa hivi Hafizi amebadilika, sio mtu mzuri. Usije ukashangaa kule ndani kwako akaja akabeba visabufa vile. Mimi sitaki lawama.
Basi sawa mama mwenye nyumba, mimi nimekuelewa, nitafuta hiyo namba yake.
Lakini na wewe sasa usiwaze sana, yule ni mtu mzima na mtakaa mtayaongea na sisi tutasolve kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo nakuomba tu tuende nyumbani saa hizi.
Sauna. Sauna ni wa kwangu mimi. Sitaki niache apotee. Na nitahakikisha kila atakayepita kwenye njia zangu nitamtoa duniani. Lakini kwa sasa yuko mtu wa kumpunguza. Ni huyu hapa anayefanana na sura yangu. Lazima afe. Lazima afe.
Poa?
Niko fresh, nini shida?
Sasa Hafizi, ubabe wako hadi kwa waganga kweli?
Ah.
Eh? Ona sasa ulivyofanyiwa jamani. Eh? Una makalio kama ya kwangu. Kwa hiyo sote saizi tuna makalio. Haijulikani mwanaume yupi, mwanamke yupi jamani. Kweli?
Mimi mwanaume ni aibu. Wewe uchebe huo na sauti, ni sauti fanana kwako.
Kama kweli ulikuwa huoni aibu, mbona nilikuwa nakupigia simu zangu pokei? Eh? Maanisha ulikuwa hutaki nijue kama una makalio, umefanywa kitu. Mimi nakupigia, hupokei simu zangu. Haya, simu zangu ulikuwa unaziona uzioni?
Mimi simu zako nilikuwa naona, lakini simu ndio hivyo, si ushaelewa mwenyewe.
Haya, tuachane na hilo kwanza. Afu mimi sina hela. Yaani matumizi yameisha kwa nyumbani.
Ah. Una shida hela?
Ndio.
Ah. Sijuzi tu nimempa kakako hela na tamba kuletee. Shamaliza hao.
Mwanamke matumizi ni mengi. Hela imeisha sina.
Ah, vipi mbona na kiswaswadu? Tamba yuko wapi?
Tamba lipo kwenye chaji.
Ah, si unajua tena. Yaani katika hali ile uko nayo ni kama komando kakata miguu. Nafahamu, siwezi kwenda malindoni. Ila sia nini? Fresh baada mimi nitakucheki.
Haya sawa. Upambane. Pole.
Ah, poa.
Haya.
Ismaili, hata kumda wote nimekutoa maji uleti. Mimi nina kiu. Ismaili, nimekutoa maji mpaka saizi uleti. Ngoja nini mimi sipendi. Mbona unyi sasa? Mbona unyi sasa? Wewe maji muda wote unanichelewesha, unanichelewesha tu. Mimi nina kiu.
Hassan. Kesho kutwa kuna harusi ya baba yangu hapa naoa, ananiletea mama.
Ha, baba yangu anaoa. Anaoa baba yangu. Ha, kwa nini sasa anaoa?
Anaoa kwa sababu yangu. Kiufupi, maendeleo yangu sio mazuri. Anaoa ili nisipate tabu.
Ha, Ismaili, kwani mtaki kutekenya anakupenda?
Ndio. Anaweza kupata zawadi, sengine hata anaweza kucheka na wewe.
Ah, basi mimi nataka nioe, nataka nioe. Basi mimi naenda kuoa.
Unaenda kumuoa ni nani?
Nataka nioe alontekenya. Nataka nimuoe alontekenya.
Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Hata yeye haikuwa kusudio lake kuwa hivi. Mungu mlinde na mtoto wake. Anayopitia unayaona haya, anayopitia unayaona haya. Hana utimamu ila mtoto kasimama na baba, wanaishi kwa upendo. Mengi yanatokea,